So kama ulijua labda ataondoka, nikupe pole kwa sababu unachodhania kitatokea hakiwezi kutokea. Mnayemtamani wao wanamtaka, mnayemtaka wao wanamsajili. Ni mchezaji ambaye amezoea kutoa manyanyaso kwa bei nafuu sana. Kuwaudhi ndiyo kazi ambayo anayomudu. Mguu wa kushoto, mguu wa kulia, yote ni mabalaa. Akiwa mbele ya lango ni mfungaji mzuri, akiwa mbele ya mabeki ni mfinyaji mzuri. Anatoa mipasi ya kwenda, asisti za maudhi na kufunga mabao yanayoleta ushindi pale Jangwani. Utambulisho wake haukuwa wa ngendembwe nyingi, lakini mpaka sasa amekuwa mtu wa thamani sana. Sisi tunamuita profesa, ila wao wanamuita Pacome Zouzoua. Zilikuwepo taarifa za kwamba kuna timu inayomhitaji hapa nchini Tanzania na wako karibu kabisa kumsajili, lakini mwisho wa siku imefahamika rasmi kwamba ni mchezaji ambaye yupo sana ndani ya kikosi cha Young Africa na si mwingine bali ni Pacome Peodoh Zouzoua ambaye ameongeza kandarasi jipya ndani ya kikosi cha Young Africa na kuwatosa wale wote ambao walikuwa wanadhani wangempata. Pacome Zouzoua ameongeza mkataba wa kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans mpaka 2027. Mwaka 2027 ndipo ambapo Pacome Zouzoua atakuwa anaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Kumbuka huyu ni central midfielder hatari sana. Although kuna mwingine ambaye anakuja nasikia naye ni mnoma, lakini huyu ndiye mtu ambaye kwa sasa hivi ameshikilia dimba la kati. Msimu huu ameshiriki kwenye mabao 21, yani kafunga mabao 12 na kutoa assist 9 kwenye michezo 26 alizocheza, sawasawa na dakika 1628. Na hiyo tunazungumzia kwenye upande wa kombe la klabu bingwa, I mean kombe la ligi kuu Tanzania bara. Hatuzungumzi kwenye michuano ya kimataifa. Hiyo ni kombe la klabu bingwa barani Afrika, I mean kombe la mabingwa barani Afrika. Kwenye I mean sorry, hiyo ni kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, Pacome Zouzoua ni miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa na performance nzuri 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 sana. Ameipa Young Africans mabao muhimu sana, ameyafanya Young Africans kushinda katika nyakati ambazo wana Young Africans wao wenyewe hawakutarajia. Ni mchezaji ambaye amefanya yale yasiyowezekana yaweze kuwezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubora wao na kile ambacho amekifanya. Sasa nilitaka nikupe data zake kidogo Pacome Zouzoua alichokifanya kwenye huu msimu akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwanza amecheza michezo 6, aliyoanza ni michezo 5, dakika ni 81 kila mchezo. Kwa ujumla amecheza michezo 400, I mean amecheza dakika 487. Ujamaa hajaasisti wala hajafunga, lakini ametengeneza nafasi kibao. Huyu ni Pacome Zouzoua, yuko Yanga mpaka mwaka 2027.